Hii ni Fumo 255 na hapa ni Dar es Salaam. Karibu katika dondoo za michezo na kubwa ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kama unavyoweza kujua, wana jambo lao katika ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam hapa Posta, na ni mkutano mkuu wa wanachama ambao wana vigezo vyote vya wanachama. Hii leo ni mkutano mkuu wa mwaka 2024 na takribani ya wanachama 740 tayari wameshaingia kunako ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kubwa ni mambo ya maendeleo ya klabu ya soka ya Simba yakijadiliwa ndani ya ukumbi huu. Na hapa ninakupa nukuu ya mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Murtaza Mangungu, nakupa nukuu yake hapa akizungumza na wanachama wa klabu hiyo katika mkutano huu, na hapa anasema: tunashukuru Rais wa Simba Mohamed Dewji kwa hotuba nzuri pamoja na kusisitiza wanachama na wapenzi wa Simba kwenda viwanjani kuiunga mkono timu yao. Kadhalika tunawasisitiza sana umuhimu wa kutumia bidhaa zinazotokana na wadhamini wetu. Tunafikia hatua ya mwisho ya mabadiliko, lakini mabadiliko yoyote lazima yatakuwa na maumivu. Nadhani tuvumilie ili tumalize haya yote kwa pamoja. Sisi bodi tutaunga utekelezaji wa mradi wa miundombinu. Mwisho nitoe shukrani kwa serikali. Tunasafiri nchi mbalimbali na maafisa wa ubalozi wamekuwa wakija, tunashirikiana ili kila kitu kwenda vizuri. Sisi Simba Sports Club tutaendelea kuunga mkono serikali. Murtaza Mangungu huyo akisema. Naeka nukta kwanza hapo mtazamaji wa Fumo 255, na hapa naendelea katika nukuu nyingine ya Murtaza Mangungu alipokuwa akizungumza hapa. Anasema tumezungumzia swala la digital platform kwenye bajeti ya mwaka 2024/25. Mitandao ya kijamii ya Simba inatarajiwa kuingiza shilingi milioni 400. Tuna mchakato unaoendelea. Timu yetu inasafiri na kushiriki michuano mikubwa Afrika. Tunaanzisha chaneli kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kifaransa. Huyu ni Murtaza Mangungu akitema cheche katika mkutano huo wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na kama ulivyoweza kusikia hapo akizungumza na hapa nilikuwa nikimnukuu Murtaza Mangungu. Lakini cha kukukumbusha tu mfuatiliaji wa Fumo 255, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Fumo 255 kwa dondoo mbalimbali za michezo na burudani, na kila kinachoendelea nchini utakipata hapa. Na nakokuambia tu kwamba hii leo ni wanachama wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa wamekutana katika mkutano mkuu wa mwaka 2024 2024 katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Posta jijini Dar es Salaam, na wanakutana wakati Simba imeanza kuimarika. Simba imesajili wachezaji wapya, wachezaji imara, wachezaji wenye nguvu na uwezo lakini hasa ni damu changa, benchi la ufundi jipya, na matokeo yamekuwa bora kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hivyo hapana shaka msimu huu utakuwa ni msimu ulio bora kwelikweli kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa sababu mpaka sasa hawajapoteza hata mchezo mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku akitembeza vichapo vibaya vibaya mno kunako ligi hiyo. Usisahau kunako kimataifa Simba Sports Club wamekuwa na mafanikio yaliyo bora kweli kweli. Mpaka sasa wameshafanikiwa kuingia hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika, wakimchachafya Al Ahli Tripoli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika tanuri la moto. Lakini nakukumbusha pia kwamba Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameshasajiliwa kunako Simba Sports Club, na hivyo matokeo yeyote yaliyo bora yanatarajiwa zaidi kunako Simba, na huenda wakafika mbali kweli kweli katika michuano yote wanayoshiriki. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike na kucomment kila kinachoendelea hapa, na utapata dondoo zote zinazoendelea mjini. Kila linaloendelea mjini utalikuta hapa ukiwa una subscribe YouTube channel yetu.